Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la 14, kipindi cha kawaida, mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 48 aya 29 hadi ya 33 na sura ya 50 aya 15 hadi ya 25. Na somo la Injili linatoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 aya 24 hadi ya 33. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwafundisha mitume wake, mwanafunzi hampiti mwalimu wake, wala mtumwa hampiti bwana wake. Yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake na mtumwa kuwa kama bwana wake. Ikiwa wamemwita yeye nyumba Beelzebuli, je, si zaidi wale walio wa nyumbani mwake? Basi msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Niwaambialo ninyi katika giza, lisemeni katika nuru, na mlisikialo kwa siri, lihubirini juu ya nyumba. Msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuiua na roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Je, mashomoro wawili hawauzi kwa senti moja? Wala hata mmoja haanguki chini asipojua Baba yenu. Lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, na mimi nitamkana mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu wapendwa, karibuni tushiriki kwa pamoja kutafakari juu ya Injili ya siku ya leo. Ikiwa leo tunatafakari juu ya ujumbe usemao kwamba Mungu ndiye hakimu wa maisha yetu. Katika somo la kwanza tunaona jinsi ambavyo Yusufu anatambua kuwa ni mwenye dhamana na haki ya maisha ya mwanadamu ni Mungu pekee. Mungu pekee ndiye ana haki ya kuhukumu maisha ya mwanadamu. Licha ya kwamba ndugu zake Yusufu walimtendea uovu kwa kumuuza kama mtumwa nchini Misri akingali kijana mdogo. Yusufu anapopata nafasi ya kulipa kisasi kwa ndugu zake, hawatendei uovu, bali wanaondolea hofu na kuwatia matumaini. Ndivyo tunavyopaswa kuiga katika maisha yetu. Bahati mbaya, pale tunapotendewa uovu na wenzetu, mara nyingi mitazamo yetu, hulka zetu ni kulipiza kisasi, kuwatenda wenzetu mabaya kwa kadiri ambavyo ametutendea uovu, na pengine ni zaidi ya vile ambavyo ametutendea. Tunashuhudia katika ulimwengu wa leo watu wanagombana na kuuana kwa sababu ya uchu wa madaraka, uchu wa mali, mahusiano, pamoja na uhasama wa kidini na kikabila. Lakini ndani ya familia zetu kunakuwa na migogoro isiyokuwa na sababu wala maana ya aina yoyote ile. Yusufu leo anatukumbusha kwamba tuna wajibu wa kuwapenda na kuombea adui zetu. Zaidi sana tunaalikwa kusameheana na kuombeana mema na kupendana kwa ukarimu. Katika somo la Injili, baada ya wanafunzi wa Yesu kurudi kutoka katika utume wa kwanza ambao Kristo aliwaagiza, leo Kristo anawaimarisha wanafunzi wake kwa mafundisho mbalimbali ya msingi anayowaasa, ambayo: moja, awambialo katika giza wanapaswa kulisema katika nuru. Mbili, wasiwaogope wale wauao mwili wasiweze kuiua na roho pia. Tatu, kila ambaye atamkiri mbele ya watu na yeye pia atamkiri mbele ya Baba yake. Ndugu zangu, kupitia sakramenti ya ubatizo, kila mmoja wetu amefanyika kuwa nabii, kuhani na mfalme. Kila mmoja amefanywa kuwa shuhuda wa imani ya Kristo kwa mfano wa maisha yake, yaani kwa maneno na matendo yake. Wakati mwingine tunapokuwa katika mazingira yaliyotawaliwa au yenye mtazamo wa kipagani, tunaificha imani yetu kwa kuogopa macho na maneno ya watu. Zaidi sana tunaweza fikia hatua ya kuiua imani yetu katika Kristo na kukimbilia imani potofu. Tunafata imani nyepesi nyepesi na rahisi. Tunaogopa changamoto. Tukumbuke kwamba hakuna Pasaka bila Ijumaa Kuu. Ndiyo maana katika ulimwengu huu unaokwenda kasi sana, licha ya kwamba Ukristo umeingia siku nyingi, washirikina hawaishi, utoaji mimba unazidi kushamiri, kwa sababu tunaficha imani yetu mbele za watu, na mara zote tunaokimbia ukweli ambao Kristo anatuambia. Kumbe iwe ni mwito wetu leo, tukiiga mfano wa Mtakatifu Fransisko wa Asizi anayetuambia tuihubiri Injili kila wakati, ikibidi tutumie maneno, akiwa na maana ya kwamba tunapaswa kuihubiri Injili kwanza kwa mfano wa maisha yetu, tunapoishi katika familia zetu na tunapofanya kazi, tuwe wajumbe wa kwanza wa Injili ya Kristo. Hivyo basi, ndugu zangu, tuzidi sana kumwomba Mama Bikira Maria ambaye mara zote siku ya Jumamosi tunaadhimisha kumbukumbu yake, ili aweze kutuombea kwa Kristo, na tuzidi kuombeana mema na kuhubiri Injili ya Kristo bila kuogopa macho au maneno ya watu. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Fratel Noel Erasto wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina.